Tanzania, nataka niongee na nyie leo. Msiwe Nazareti. Narudia tena, Tanzania msigeuze kuwa Nazareti. Watumishi wa Tanzania msigeuze kuwa Nazareti. Msigeuze kuwa Nazareti. Nazareti ni sehemu gani? Nazareti ni sehemu ambayo haikubali nabii. Ndio methali ambayo ilisema kwamba nabii ana heshima kwao. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kuinua taifa la Tanzania. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kusaidia watu. Wacha leo sina kawaida kutaja watu, lakini leo wacha nitaje watu kadhaa. Naanza na nabii mkuu Jodevi. Ni mtu ambaye Mungu amemleta Tanzania na amemuinua Tanzania ili aweze kusaidia taifa, aweze kusaidia watu wengi. Kama tusipokuwa makini na kama tutaigeuza Tanzania kuwa kama Nazareti, atakuwa na thamani sana kwa watu wengine, lakini kwetu hatuwezi. Kwa sababu unajikuta tunamsema vibaya, tunajikuta tunafanya mambo mengi ambayo sio mazuri kwake, inapoteza nguvu. Inapoteza nguvu. Wacha niseme mtu wa pili ambaye anaitwa Mtume Mwamposa. Kiukweli binafsi nikiangalia kazi ambazo Mungu huwa anafanya kumpitia huyu mtumishi wake, mpaka naogopa. Mpaka naogopa. Jamani, Biblia nasema msiwaguse masihi wa Bwana. Msiwaguse masihi wa Bwana. Mpaka unakuta mtu anapanda madhabahuni, sehemu ya kumhubiri Kristo, unaanza kumhubiri mtumishi mwingine. Unaanza kumhubiri mtumishi. Nilikuwa nafuata clip fulani hivi ya shehe mmoja anasema kwamba Mwamposa ameuza udongo kijiko buku. Tuacheni hayo mambo jamani. Tuache hayo mambo. Tuache hayo mambo. Tuache hayo mambo. Kuna mtu fulani ambaye nilikuwa pia namfuatilia, hakuwa anafundisha kuhusu baadhi ya mambo ambayo siwezi nikataja, lakini unakuta kwamba tukichanganya mafundisho, kwa sababu ulisikia fulani amefundisha hivi, naona andaa mafundisho kwa ajili ya kuponda yale ambayo yeye alifundisha, alafu huku tukitegemea kwamba tunaenda mbinguni. Kweli mbinguni tunafika? Hatuwezi tukafika mbinguni kwa staili hiyo. Mbinguni hatuwezi tukaingia kwa staili hiyo. Hatuingii mbinguni kwa staili hiyo. Jamani, tujitahidi sana. Tujitahidi sana. Tumfuate Kristo, tuachane na masuala ya watu. Kama mtu ameitwa na Mungu kwa sababu hiyo, tumtie moyo aweze kufanya kazi ya Mungu kiusawa. Na sio kupigana majungu, sio kumtamkia maneno mabaya, sio kusema kwamba hivi na hivi. No, haifai. Haifai. Ukweli ni kwamba haifai. Tujitahidi tuwe na pamoja na Mungu, tuwe waaminifu pamoja na Mungu. Kama uliitwa kufanya kazi ya namna fulani, fanya sawasawa na vile Mungu alivyokuita. Na uache wale ambao walifanya sawasawa na wao wafanye vile ambavyo Mungu aliwaita. Mtu anasema kwamba kuna mafundisho fulani, inua simu, hebu anza kuitikisa hivi, sema we network, hebu angalia, je, baada ya kufanya hayo mambo kuna shuhuda ngapi ambazo zilikuja Mungu alifanya kupitia hiyo? Ni matendo ya imani, ni matendo ya imani. Ni matendo ya imani. Yaani yeye anamwamini Mungu kwamba ni zaidi ya network, anamwamini Mungu kwamba ni zaidi ya mtandao. Ina maana kwamba wewe kwenye huduma yako umemwekea Mungu mipaka. Mungu anaweza. Yaani mimi naamini Mungu anaweza. Mimi naamini kabisa kuwa Mungu anaweza. Tikisha simu yako. Alafu mtu kabisa unaandaa mafundisho kwa ajili ya kuponda. Tikisha simu yako. Unaanza kuiharibu. Hebu angalia baada ya wewe kufundisha, Mungu alifanya mambo mangapi baada ya mafundisho yako? Na yeye baada ya kufanya haya mambo, Mungu alifanya mangapi? Hebu imagine. Jaribu kuchanganya haya mambo. Utagundua kwamba Mungu alifanya na yeye. Kuna shuhuda ambazo zilifuatana baada ya mafundisho hayo, baada ya kufanya hayo mambo. Kuna watu ambao tayari walipokea. Jamani, tuache hayo mambo. Tuache hayo mambo. Kuna mtu fulani ambaye alikuwa anabisha, anasema kwamba mimi sijawahi, yani mtu anawaombea watu fumba hivi afu mafuta yanaanza kudondoka, unaweza haya mafuta yanatoka wapi? Na maana kila kitu utamuona kwamba ni shetani. No, mimi namwamini Mungu, yani ana uwezo wa kutoa kitu chochote kile. Chochote kile. Chochote kile inawezekana. Chochote kile inawezekana. Kwa sababu gani hata leo huduma ya watu wengi inakuwa na matatizo? Ni kwa sababu ya kumwekea Mungu mipaka. Tumemwekea Mungu mipaka kwamba baadhi ya mambo hawezi. No.
Mtume Mwamposa, ikiwa utasikia voice, utafuata hii video, endelea na kazi ya Mungu, endelea na kazi ya Mungu. Nabii Mkuu Jodevi, endelea na kazi ya Mungu, achana na masuala ya watu. Kuna mwingine sijui namfuata anaitwa Shujaa, endelea na kazi ya Mungu. Pastor Tony Kapola ambaye wewe ni baraka sana kwangu, endelea na kazi ya Mungu, endelea na kazi ya Mungu, endelea na kazi ya Mungu, endelea na kazi ya Mungu. Bishop Alibariki Sumbe, endelea na kazi ya Mungu. Yaani watu achana nao, achana nao, endelea na kazi ya Mungu. Pastor Tony Kapola, popote ulipo, salamu zangu zikufikia. Wewe ni baraka sana kwenye kizazi hiki. Kiukweli Mungu amekutumia kwa ajili ya kuleta uamsho kwenye mambo ya mafundisho na kadhalika. Kwa kweli wewe ni baraka sana kwa ajili ya hiki kizazi. Yaani kizazi jua kwamba kinakuangalia sana. Nakwambia ukweli, kinakuangalia sana. Hiki kizazi kinakuangalia sana. Na mimi nakuombea Mungu akutie nguvu, uendelee, ufike mbali zaidi. Hiki kizazi, yaani mtu yeyote yule akiwa bado ni kijana kwenye nchi ya Tanzania akitaka kufundisha, lazima utakuta ndani yake kuna mtu anaitwa Tony Kapola. Yaani kuna mtu anaitwa Tony Kapola. Hata kama akifundisha vipi, lakini unasikia kabisa kwamba kuna Tony Kapola ndani yake, kuna Pastor Tony Kapola ndani yake. Sijui niseme nini, sijui niseme nini, lakini wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka sana. Niseme kwamba saluti, kazi ulioifanya ni njema, ni nzuri. Wacha Mungu akuongezee na akuzidishie zaidi na zaidi.